Ukienda katika Sahihu Bukhari hadithi ya 8, katika Sahihu Muslim hadithi ya 16, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema buniyal islamu, Uislamu umejengwa, Uislamu umesimamia ala khamsin, Uislamu umesimamia juu ya nguzo tano, na Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Kwa hiyo Uislamu ni nguzo tano. Unaona msikiti wa Mwenye Mkuu, hizi nguzo tatu hapa, hizi nguzo tatu zimekwenda mpaka juu. Kwa hiyo hapa hizi nguzo tatu, ukitaka kujua umuhimu wa hizi nguzo, ukivunja nguzo moja lazima msikiti utaathirika, na itakuwa ni hatari kuswalia humu ndani, na itakuwa si salama kwa usalama na uhai wa wanadamu wanaosali humu ndani. Kwa sababu gani? Nguzo hamna. Hili jengo linaliona la msikiti lina nguzo pale, pana nguzo, pana nondo ambayo wale wajenzi wanajua kiwango gani cha simenti na kokoto na mchanga iliyoingia pale, na ni nondo za kiasi gani. Kwa ina maana ukiondoa hizi, ina maana jengo litabaki linayumba. Kwa ina maana kwamba Uislamu itakapokuwa nguzo hizi tano hazikusimamiwa vizuri, basi ina maana Uislamu hautoyumba, watayumba Waislamu. Na ndio maana Uislamu unaokuta upo strong, una nguvu sana, lakini Waislamu wenyewe ndio dhaifu. Kwa hiyo Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza kabla ya zote, shahadatun an la ilaha, ni Muislamu kutamka na kukiri na kuthibitisha kwa matendo yake kuwa hapa an la ilaha, kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa, mwenye haki ya kuombwa, mwenye haki ya kusujudiwa, mwenye haki ya kufuatwa sheria yake, illa Allah, isipokuwa Allah. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Kwa hiyo unaweza ukakubali hii shahada sehemu ya kwanza, lakini usipomkubali Mtume Muhammad bado shahada yako siyo sahihi. Na kama wewe humwamini mtume na humkubali mtume, swali uswalivyo bado siyo Muislamu. Tumeelewana vizuri? Nguzo ya pili, wa iqami salah. Nguzo ya pili, Uislamu umejengewa juu ya kusimamisha swala, kuswali. Haina maana kwamba tunasimamisha swala namna hii, hapana, ni kuswali. Adhuhuri unasali, alasiri unasali, magharibi unasali, ishai unasali, Ijumaa unasali. Hizi ni nguzo tano. Hizi ni nguzo tano lazima. Ya samani hizi, ina maana hizi ni swala tano ambazo unatakiwa usali. Na katika darasa letu lile la Isra wal Miraj tulieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokwenda kufaradhishiwa kule. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Itakapokuwa mfanyabiashara amefanya biashara yake akafikia kiwango cha kutoa zaka. Wal hajj, na kwenda kuhiji kwa mtu mwenye uwezo. Na hivi sasa huu ni mwezi wa Shaaban. Baada ya Shaaban inakuja Ramadhan, alafu inakuja Shawwal, alafu inakuja Dhulqa'da au Dhulqa'da, alafu inakuja Dhulhijja au Dhulhajja, mfungo tatu. Kwa maana hija imebakia miezi mitano ambayo hivi sasa ni mtu kufanya maandalizi. Utafute taasisi yoyote ambayo unaweza kwenda nayo wewe unataka nayo, uende ukawaulize, jamani, vipi mtakwenda hija mwaka huu kutokana na sheria ambazo hivi sasa zimeondoka, zimewekwa za COVID, za corona, ndiyo tutakwenda. Kwa sababu serikali ya Saudia juzi kuanzia tarehe 6 nadhani tarehe 5 wameondoa sheria ya kuswali social distance, yani kuswali kwa mbali wameondoa, na kuvaa nini barakoa wameondoa katika, yani takriban kama imeondoka, sababu ilikuwa kisheria ukikutwa Saudia huna barakoa unatoa faini ya riali 1000, takriban kama shilingi 550,000 au 600,000, ndio ilikuwa faini. Kwa hiyo limeondolewa, na mahujaji wameambiwa kutoka nchi zote kwenda kufanya umra, wanaingia kama kawaida. Na ndio maana tukitazama kwenye kisambuzi sijui kisimbuzi kile cha Azam kingamuzi, wanasema ukiangalia utakuta ile channel ya Quran hivi sasa watu ni wengi sana. Kuna wakati wanapungua, watu wanakuwa wengi, watu wanapungua, watu wanakuwa wengi. Kwa hiyo tayari wamefungua milango. Kwa hiyo kama mtu ana pesa, ana gharama, kwa mfano mtu anamiliki milioni 50, mfano biashara yake milioni 50, Huyu anatakiwa aende haji. Anamiliki milioni 30, anatakiwa aende. Haya, nguzo inayofuatia wasaumi walhaj, na kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo, wasaumi Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Hizi ndio nguzo tano. Muislamu akiwa amepinga moja katika hizi akawa haitekelezi, sio Muislamu. Lakini kwa mfano haji na zaka. Zaka, chukua mfano kama huyu ndugu yetu anauza matunda hapa. Huyu anauza matunda, ni mfanyi biashara kweli, huyu hana sifa ya kutoa zaka. Hapo alipo ikikusanywa zaka katika ile mafungu manane, huyu apewe, awezeshwe. Kwa mfano muuza urojo, sawa, muuza karanga za kukaanga au za kuchoma au za kupika, ama yule ambaye anatembeza maji, maji 500, maji 500, maji 500, maji 500, ama yule mtu anauza alkasusi sijui, sawa, yule hana sifa ya kutoa zaka. Zaka ina kiwango chake maalumu ambacho kimewekewa. Mtu akifikia kile kiwango atoe, asipotoa anapata dhambi. Kwa hiyo haji na saum, samani, haji na zaka, hizi nguzo mbili ni kwa mtu mwenye uwezo. Zaka au amefikia kiwango, lakini hija kwa mwenye uwezo, sawa. Kwa hiyo kuna watu, kwa mfano kama maalimu hapo, ukimtazama tu hapo alipo, kama hapo alipo bila kuwezeshwa, huyu hija hawezi kwenda, au sio? Sasa huyu hana dhambi ya kutokwenda hija kwa sababu hana uwezo, hana dhambi kabisa, hana dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini anaweza akawa na dhambi, Allah amuhifadhi, kama atasema hija sio lazima na sio amri, akaipinga. Hapo atapatikana watu wa kumnasihi, kumpa dalili, kumwelekeza. Lakini hana uwezo wa kwenda kuhiji, hapana. Ama huyu ambaye anafanya biashara ya matunda hapa, Mwenyezi Mungu anamwomba Mwenyezi Mungu amwezeshe riziki yake, huyu hana lazima awezeshwe. Haya,